Bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course na kuwa najuzana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na of course zimezidi kwenda viral sana. Hii ni kutokana na kwamba direct zinamgusa moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course amekuwa ni popular kila siku na namba zake pia zinazidi kuongezeka kila siku, na right now tunaona ngoma yake pia aliweza kuifanya very soon imezidi kuingia kwenye trending kubwa sana, na right now ipo namba 1 kwa kuweza kufikisha views milioni 10 na kuzidi kutrend kila siku. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ni popular artist ambaye anajulikana sana kutokana na vitu vyake vingi ambavyo amekuwa anavifanya, lakini kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka ambalo hili bwana limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu. Kumbuka kwamba huyu artist ama anaitwa Diamond Platnumz amekuwa ni moja kati ya artist ambao wanafanya kazi zao, naweza nikasema kiprofessional zaidi, hasa kwenye engo ya music. That's why ufanyaji wake wa kazi pia umekuwa ni mgumu sana, na hii bwana ni kutokana pia hata na moja kati ya siri nzito ambayo ameweza kuiweka wazi Baba Levo ambaye huyo ni chawa wake, akidai kwamba alitakiwa kuweza kuperform kwenye Yanga Day, lakini walikuja kuweza kushindwana kwenye masuala ya kifedha, ya kwamba pesa aliyokuwa anahitaji ilikuwa kidogo inaonekana ni kubwa sana, bajeti yake ilikuwa kubwa sana kutokana na ile show, akihitaji takriban kama milioni 300 hivi kutokana na idea ambayo alikuwa nayo, akiamini kwamba akiimplement hiyo idea basi huenda ikafanya kuacha historia kubwa sana na kufanya hili tamasha ambalo linakusanya idadi kubwa ya watu takriban kama milioni 60 hivi uwanjani pale kwa Benjamin Mkapa, basi iwe ni historia kubwa ambayo anaweza kaiacha pale, lakini ikaweza kushindikana. So hiyo inakuonyesha kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi kiprofessional zaidi, kwa sababu angekubali labda mpunga ambao uko mezani na angefanya kazi na vitu kama hizo. So kuna issue kubwa ambayo imeweza ku rise up, na hii imeweza kuacha maswali mengi sana kwa haswa kwa mashabiki wake, kwa sababu so many times tumekuwa tukisikia rumors za Diamond Platnumz tu kuhusiana na masuala ya kimahusiano yake, lakini pia tumekuwa tukisikia kwamba anahitaji kuweza kuoa na vitu kama hizo. So hatukujua kwamba ni nani ambaye atakuwa yuko ready kutaka kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu idadi kubwa ya dada wamekuwa wakihitaji kuweza kuwa na mtu kama Diamond Platnumz kutokana na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo, hasa kwa financial. Nikizungumzia kimaisha tu, ameweza kutoboa utajiri wake takriban kama dola za Kimarekani milioni 13, kitu ambacho approximately kikwetu huko basi ni bii za kutosha ambazo yuko nazo. Ukija kwa engo ya music amezidi kufanya mambo makubwa sana na amekuwa akionekana kila siku. So big issue ambayo ameweza kutrend bwana, imezidi sana kumuumiza Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amemkubali sana Diamond Platnumz to the level ambayo ni maximum. That's why Diamond Platnumz bwana amekuwa akimuona kama vile Zuchu amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ana wivu wa kimapenzi ambao ni mkali sana. Pindi ambapo akimuona hata na mwanamke yeyote yupo karibu, basi Zuchu anakuwa na mind na kukasirishwa vitu kama hizo. That's why tumeweza kuona pia hata Diamond Platnumz ambapo ameweza kushuka kipande cha South Africa hizi siku chache ambazo zimeweza kupita kwa surprise ya kwenda kumwangalia mtoto wake ambaye amefanikiwa kumpata na Zari the Boss Lady ambaye ni Tiffah. Imeweza kuleta changamoto kubwa sana hata kwa Zuchu akiweza kukasirishwa na hicho kitu, lakini akijaweza kuenda viral zaidi kutokana na kwamba kimeweza kuzimwa na skendo ya Zari the Boss Lady kuweza kumchana sana bwana wake au mpenzi wake au husband wake ambaye anaitwa Shakib. So changamoto ambayo imeweza kuibuka bwana ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kupublish ujumbe wake kwamba anahitaji kuweza kuoa, na of course watu wengi wakawa na doubt labda ataweza kumuoa Zuchu, atamuoa nani na vitu kama hizo. Jambo ambalo limekuja kushangaza ni hichi ambacho kimeweza kutokea baada ya huyu mwanadada mwenye asili ya Kiindia kuweza kuonekana yupo studio kwa Diamond Platnumz, na prediction zote zikiwa zinaonyesha kwamba huyu ndiye ambaye anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz, na hata pia hii imekuja kutokana na kwamba ujumbe aliouandika kipande cha Snapchat Diamond Platnumz na picha ambazo ameweza kuziambatanisha ndizo ambazo zina dedicate kwamba mwanadada atakaenda kuolewa basi ana asili ya Kiindia zaidi. Lakini pia hata mama yake pia wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, huyu naye ameweza kuonesha kitu cha utofauti zaidi ambacho hichi ndio kimeweza kuonesha dhahiri shahiri baada ya kuweza kukaribisha ndugu wa huyu dada nyumbani kwake wakiwa na vibe la tofauti kama hapo ambapo unaona. So hii imezidi kumchanganya sana Zuchu na kumpa alert ambayo ni mbaya zaidi. Kumbuka alikuwa na malengo makubwa sana Diamond Platnumz, ambayo haya so many times nimekuwa nikikuelekeza ni yapi ambayo Zuchu amekuwa nayo kwa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So kitu ambacho kimeweza kuleta mgogoro zaidi ni kwamba Zuchu bwana amekuwepo yupo na dream yake kubwa sana kwa Diamond Platnumz. That's why amekuwa akiona kwamba kadri Diamond Platnumz anavyozidi kuexcel na kuwa mkubwa sana katika engo ya music, lakini pia kuendelea kupata maokoto mengi, ndivyo ambapo majaribu pia anakuwa ni mengi sana, kwa sababu amekuwa yuko na shows sehemu tofauti tofauti, na huko anakoenda pia anakutana na wanawake ambao ni wazuri zaidi kuweza kumzidi Zuchu. Kumbuka kwamba amedate na wanawake ambao of course ukiwaweka katika listi basi unaona dhahiri shahiri kwamba Zuchu anapitwa kwa namna moja nyingine, na huu ni ukweli ambao usiopingika. Ukimweka Zari the Boss Lady, ukimweka Tanashadona, ukimweka Zuchu, ukimweka Hamisa Mobetto, ukimweka Wema Sepetu, wote ukiweka katika lenki hizo, basi unaweza ukapangilia ni nani ambaye anakuwa wa kwanza na ni nani ambaye atakuwa wa mwisho. Na Diamond Platnumz wote amekuwa akihusiana nao katika engo ya kimapenzi. So right now imeweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz bwana ni kama vile wakati wake wa kuoa umeweza kukaribia kufika, na hii ni kutokana na kwamba age yake ni takriban miaka 35 right now, na ameona kwamba ni wakati sahihi wa yeye kuweza kuoa na kupata mtu ambaye ataishi naye forever, ambaye of course ataweza kukaa naye naweza nikasema kwa kipindi cha muda wote, kwa sababu hii imekuwa ni kama ni wakati sahihi kwake kuweza kupata mke, kwa sababu ameweza kudate na wanawake tofauti tofauti so many times na imekuwa hajapata faida yoyote. Amefanikiwa kuzaa nao kama Zari the Boss Lady, amefanikiwa kuzaa watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan. Kwa Tanashadona vivyo hivyo, mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Wote hao bwana bado hajaona impact yoyote, so anaona ni wakati sahihi wa yeye kuweza kupata mke ambaye ataweza kutengeneza naye future na vitu kama hizo. Na Zuchu alikuwa anatafuta opportunity kama hii for so long time, ndio maana akanahitaji Diamond Platnumz aweze kumpatia watoto, lakini imekuwa sio hivyo, kwa sababu kitu anachokitegemea inaonekana kama kimekuwa kigumu sana kwa Diamond Platnumz na kujikuta kwamba yupo katika nyakati ngumu sana kila siku za kuendelea kushindana. So kwa huyu mwanadada kuweza kuonekana yupo studio kwa Diamond Platnumz imeweza kuzua doubt kubwa sana, na especially kumbuka kwamba mamake Diamond Platnumz bwana amekuwa akimhate sana Zuchu kuwa aje kuolewa na Diamond Platnumz, ila alikuwa anamtafutia Diamond Platnumz mwanamke ambaye atakuwa sahihi zaidi. That's why tumeona familia au mwanadada ipo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz wakiwa wanaendelea kuvibe na huyu mwanadada akiwepo studio ambako Diamond Platnumz amekuwa akiweka muda wake mwingi sana kuhakikisha kwamba anatengeneza hits za kuendelea kuliattack soko lake la nje au la international. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.